Kudhibiti ugonjwa wa COVID-19. Watano hao walikuwa miongoni mwa wanaharakati ambao walijitokeza kulalamikia ufisadi humu nchini. Mwanahabari wetu Marian Nyambura ana taarifa kamili.
Saa 3 asubuhi wanaharakati zaidi ya 50 walijihami na mabango wakiandamana kutoka kwenye kituo cha polisi cha Railways mjini Nakuru hadi kwa afisi za gavana wa Nakuru. Nia ikiwa kuwasilisha malalamishi yao kwa serikali ya kaunti kuhusu utumizi mbaya wa fedha zilizotengewa janga la korona. Lakini maafisa wa polisi waliwatawanya kwa kutumia vitoa machozi, jambo ambalo halikuwavunja moyo kwani waliendelea.
Because of theft that is happening in this county, because of theft that is happening in Kenya, donors are withdrawing their support. And as we said, when that withdrawal happens, it's the poor people who will die. As patriots, we are not going to sit aside.
Wanaharakati watano walikamatwa na maafisa wa polisi katika vuta ni kuvute hiyo iliyoshuhudiwa kwa zaidi ya saa moja. Na walipokusanyika tena, maafisa wa polisi walitumia vitoa machozi tena na kusitisha zoezi lao la kufikisha malalamishi yao kwa afisi za mratibu wa bonde la Ufa.
For how long will we run? For how long will we be afraid? So we are ready to say that enough is enough. The money that we pay as taxes must be returned to us as Kenyans.
We are standing in solidarity with the healthcare workers, with Kenya, with the police who cannot afford a mask.
The police. Yes.
We are standing in solidarity with the police who cannot afford a sanitizer. We are standing with solidarity who have been misused. Wao wanajitasirisha, ninyi mko hapa kutusumbua na tear gas. Nani hapa amekula bilioni 1? Hakuna hata mmoja.
Wanaharakati nchini wameghadhabishwa na utumizi mbaya wa fedha zilizotengewa kununua bidhaa muhimu zitakazosaidia kupambana na janga la korona nchini. Wanaharakati hawa ambao wanataka usawa na uwazi wanasema kuwa watazidi kuzungumzia swala hili hadi pale hatua itachukuliwa. Marian Nyambura, Runinga ya Citizen.
Na kwengineko ni kwamba shughuli ya upasuaji wa maiti ya mfanyabiashara Kevin Omwenge inaendelea katika hifadhi ya maiti ya